Anasema inuka uangaze, maana nuru ya kwako, sio ya kwao, ya kwako imekujia. Mwambie jirani yako, nuru yako ikikujia, inuka uangaze. Wachana na nuru nyingine. Nuru maana yake ni motisha ya kwako binafsi. Nuru maana yake ni fikra chanya zilizosukwa ndani ya moyo wako. Nuru maana yake ni kila ambacho kinakuchangamsha wewe na iwachangamshe watu wengine. Lakini wewe ukiangalia inakuchangamsha, wewe ukiangalia inakuinua, wewe ukiangalia unasikia kutembea, lakini watu wengine wanaona ni matukano, wanaona ni ziaka, wanaona fai. Paulo anasema sitaionea haya injili ya Bwana, kwa sababu ni uweza wa Bwana uletao injili, uletao wokovu kwa watu wote, kwa makabila yote, kwa kila lugha, kwa kila taifa. Tanzania wakikataa, Kenya watakubali. Kenya wakikataa, Uganda watakubali. Jirani akikataa, ndugu atakubali. Ndugu akikataa, serikali itakubali. Hey! Hey! Inuka uangaze. Arise and shine in the name of Jesus.
Jesus. Amen.
Mwambie jirani yako, inuka uangaze, maana nuru yako sio nuru ya ukoo, sio nuru ya dunia, sio nuru ya fedha, sio nuru ya namna ya dunia, sio nuru ya namna ya mfuko. Nuru yako imekujia, nuru yako imekujia, uchangamfu wako umekuja. Usitafute uchangamfu kwenye ulimwengu, hakuna uchangamfu kwa daktari. Nuru yako ime.
Dear. Amen.
Haleluya. Unataka kupona? Hakuna mtu wa kunisaidia mimi. Mwambie jirani yako sio ya mtu. Hey, mwambie jirani yako sio ya mtu. Hakuna mtu wa kunipa mimi hela. Hakuna mtu wa kunipa mimi mtaji. Swali langu sio hela. Swali langu sio elimu. Swali langu sio mtaji. Nini kinachokuchangamsha? Nini kinakupa motisha na maisha? Nini kinakupa ujasiri? Nini nakupa neema? Nini nakuelezea? Inuka uangaze. Arise and shine by the blood of Jesus. Kuna neema ya Bwana, kuna heshima ya Yesu, kuna nguvu za Yesu, kuna hekima ya Yesu, kuna maarifa ya Yesu, kuna upendo wa Yesu. Haleluya!
Yes.
Nisaidie kumwambia jirani yako, amka uangaze, maana nuru yako sio nuru yao, sio maneno yao. Nuru yako imekujia. Wanataka hawataki, wanakupenda hawakupendi, wanakujadili kwa siri hawakujadili, wanakusema vibaya. Inuka, come on, inuka, inuka, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka na familia yako, inuka na watoto wako, inuka na ulicho nacho. Angalia moyo unasema nini, angalia motisha yako ni hivi. Haleluya. Kuna mtu alishawahi kunikasirisha na akanikwaza kwa makusudi. Nikamuuliza Mungu, why? Mbona amenikasirisha? Na anajua kesho ni ibada. Mungu akaniambia anataka usiwe na amani. Nikamwambia Yesu, Bwana ni nguvu ya watu wake, Bwana ni amani yangu, Bwana ni taraja langu. Ukiniumiza moyo nisubiri, nakupa pole. Ukiniumiza moyo nisiwe na amani, nakupa pole. Furaha yangu ni madhabahu. Nikisimama hapa nitatabiri, nikisimama hapa viwete wanatembea, nikisimama hapa na waganga watu moyo, nikisimama hapa na shaka, hey! Nikisimama hapa na subai. Haleluya! Piga kelele, sema amina. Jesus mighty Lord. Mwambie jirani yako, ukisimama kwa Bwana utacheka tu, utafurahi tu, hata kama unalia, machozi yanaisha, kilio kinaisha, maombolezo yanaisha, machukizo huyaoni. Huku hakuna machukizo, huku hakuna shida, hakuna umaskini, hakuna kuvunjika moyo, hakuna masengenyo hapa. Ah!
Heshima yangu ni Yesu. Amenipaka mafuta kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wake. Ananiambia nimekufanya kuwa wa zamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Wacha ongee anavyoongea, wacha waloge, waje na nguo usiku wakutambikie, hiyo ni ya kwao. Wacha wakulaani, wakupe majina mabaya, wakuita kabila yako mbaya, hiyo ni ya kwao. Come on. Hebu inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nitembelee kwa neema yako. Wangapi wananielewa vizuri? Mwambie jirani yako, ukitupa moto mahali kuna mafuta, mafuta inachemka namna hii. Piga Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Mimi nimeshindwa kuimba. Mimi nimekosa ibada. Nimekosa amani ya kwenda kanisani. Umenikwaza. Imeandikwa ole wao wajao kwa ajili ya vikwazo. Unaniumiza hivyo na ulijua leo ni ibada. Pole mama. Njoo nikwambie habari njema. Njoo nikwambie habari njema. Yuko Yesu asiyekwaza. Yuko Yesu mwenye thamani. Ninakupa pole, unalalamika hivyo kwa kuwa ulimpa moyo wako, ulimpa furaha yako. Ndio maana unaumia, ndio maana unachoka, ndio maana unaona kama unafeli. Mimi nimekuja kukupa pole. Ukimpa huyu thamani yako, hata akufanye nini, utasimama tu. Haleluya. Mwambie jirani yako, makeup ni ya siku moja, 30 ama laki natoka. Lakini Yesu kila siku ndio yule jana, leo na hata milele. Unajua mimi nimekosa hela ya kupiga makeup jamani, wewe ukoje? Nikiimba hata kwa Yesu sio leo ndaonekana tena. Uwe na suti, uwe na viatu voengo, uwe na nywele nzuri, usiwe nayo, bado Yesu ni Bwana, bado Yesu anatawala, bado Yesu anamiliki. And shine. Mwambie jirani yako shine, mwambie shine, mwambie shine. Come on, shine. Hallelujah. Mwambie jirani yako inuka. Tazama ufahari wa yeye aliyeumba mbingu na nchi. Huyu ana uchangamfu wa maisha yako. Huyu ana nuru ya maisha yako. Saluni kuna siku itafungwa. Hata ukiwa na hela yako atakwambia nimechoka, nimefanya kazi mpaka jioni. Lakini huyu Yesu, huyu Yesu halali, huyu Yesu hazimi simu, huyu Yesu hafungi mlango. Come on! Haleluya. Yesu hana saa 6 wala saa 7. Yesu ukipiga tu magoti mambo yanaenda. Unaanza reka ba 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 ba. Iwe ni saa 8 rikando robo saa. Iwe ni saa 6 wewe ni baba mwema. Iwe ni saa ngapi yeye bado ni baba. Yeye asemi sijaamka bado. Yeye asemi bado ni saa 12. Yeye asemi usinisumbue. Yeye asemi nimekuchoka. Come on! Hebu sema Yesu nisaidie niinuke na kuangaza. Hebu sema arise and shine in Jesus name. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Inuka uangaze, maana nuru imekujia. Mwambie jirani yako nuru imekuja. Mwambie tena nuru imekuja. Usiogope kuangaza. Piga kelele, mwambie usiogope kuangaza. Mwambie usiogope kuangaza. Nikupe siri ya sura nzuri. Nikupe siri ya sura nzuri. Ukitaka sura yako iwe nzuri, hata kama hujanawa uso, ukikutana na mtu usianze kufunga macho, msalimie vizuri, piga na smile, mwambie niko vizuri, habari ya kwako. Haleluya! Unaposalimia hatuangalii umejipaka nini, tunaangalia tabasamu. Sema amina.
Aibu mpaka mtu anaanza kujiuliza au ana shida gani? Mwambie jirani yako kinachosababisha uhojiwe na ijulikane nywele zako ni ya bei ya chini ni vile unavyoongea. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua nywele zangu bado sijazichana. Simama vizuri. Wakikwambia nywele ni chafu, waambie sio chafu. Nilikuwa tu lakini Yesu ni mwema. Sema amina. Sema amina. Hatujui thamani ya neema ya Mungu. Tunajua thamani ya uovu wa dunia. Mwambie jirani yako lazima ujue thamani ya yule uliye naye. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Lazima ujue thamani ya yule uliye naye, ndio utainuka na kuangaza. Ndio utainuka na kumsema. Yule mwanamke Msamaria wakati anaenda kumtangaza Yesu alikuwa hajaokoka. Alikuja kuokoka baada ya kumtangaza Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sema amina, sema amina. Sema amina. Sema amina. Pamoja na kwamba alikuwa kahaba, watu wasimsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu ameenda na habari nzuri, habari ya Yesu, habari ya neema ya Mungu. Watu hawakuona tena kwamba ni kahaba, hawakuona tena uovu. Sema amina. Hata punda aliwekewa nguo akatembea kama mfalme kwa sababu ya